Na ndio maana nimekwambia moto unawaka pale katikati. Nimewakumbuka Dube, Faisal na nimekumbuka moto wao pale katikati. Pale moto leo utaona mpira utakavyozungushwa pale. Mpira utakuwa mkali kweli kweli. Lakini mwisho wa siku Azam kafa. Yaani inakuwa kama lile
Kafa hujacheza.
Ah, anakufa. Nimekwambia sote tumelala hapa. Sisi tuko wazee 35 ujue. Niko mimi mzee Kadege na wazee wengine. Wazee wengine wapo hivyo wamekaa kule. Tuko 35 sisi tumelala hapa. Kwa hiyo mechi tumeshamaliza. Tunachosubiri sisi matokeo tu.
Kilichowafanya mlale hapa ni kitu gani?
Wewe hujui mechi zao. Kwani Zanzibar tumewakosa Simba kwa sababu gani? Sio wale walikwenda na madumu na mimaji na minini wakatuharibia uwanja mpaka wakatusumbua. Wewe unafikiri wanaweza kutusumbua sisi wale?
Mnaogopa Azam namna hiyo?
Tunataka kombe mapema, tunataka kombe ubingwa tutangaze mapema. Baadaye tuje tucheze kama bonanza tu. Mechi zitakazobaki mbele tano sita tunacheza kama bonanza. Sawa bwana. Tunataka tushinde mechi hizi mfululizo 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 mfululizo, tutangaze ubingwa. Tucheze kama bonanza baadaye ili tujiandae na ligi ya mabingwa, ndio lengo letu. Ndio lengo letu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia Azam hawezi kutoka. Kama tungekuwa tumeshakuwa, yani kama tungekuwa Simba tumemzidi pointi kuanzia 10, 15, 20, Azam angeweza kupata, angeweza kusumbua sumbua. Lakini kwa sababu nataka matokeo kwa lazima, kwa nguvu, kwa vyovyote, nimekwambia atoki hapo.
Jana mpinzani wako Simba ameshindwa kucheza kule jijini Arusha dhidi ya TRA United. Mara ya tatu mfululizo mchezo unaahirishwa. Pengine nyinyi kama mashabiki mnaona kama Simba kuna kitu anaandaliwa hapo baadaye?
Hapana, ndio maana nataka niongee na bodi ya ligi. Hivi kuna siku moja nitaenda pale kuongea na viongozi wa bodi ya ligi. Niwaambie kwamba hivi viwanja kama unaona viwanja si wanakagua, sio na wataalamu wao. Kuna watu wa usalama, kuna watu sio wa mazingira, kuna watu wa nini. Wakishakwambia huko hali ya hewa imekaa hivi, tafuteni viwanja kama hivi, viwanja bora. Kwani shida ni nini? Tafuteni viwanja bora vipo sasa Tanzania kama vitano visita hivi. Kwa sababu hii ni Tanzania mpaka Zanzibar huko, Pemba kote Tanzania. Peleka huko timu huko ikacheze Pemba huko. Kuna haja gani kupeleka kwenye matope huko? Waboreshe viwanja, tuwe tunapangiwa viwanja vizuri. Kwa viwanja vinayo. Tanzania ni nchi tajiri. Tanzania ina neema. Hasa ukiwa mshabiki wa Yanga, wewe utajisikia raha tu ukiwa Tanzania kuliko hizo timu zingine za ajabu ajabu hizo. Kwa hiyo Yanga mambo ni mazuri bwana. Sawa. Hao Simba jana huko wameshindwa kucheza vizuri matope na nini? Ni makosa tu. Mimi nawalaumu wale bodi ya ligi ambayo inakagua viwanja. Kwa nini wasitafutie viwanja bora kama hivi? Kuna kiwanja cha Benjamin Mkapa, kiwanja bora kabisa Afrika, kiko nafasi ya tatu kwa ubora. Kuna kiwanja pale Azam, kuna kiwanja kule sio cha Jesamulo nini Msemunyo kule. Kuna kiwanja cha KMC pale. Mechi ingepigwa, kuna haja gani kupeleka kwa Masai kule Arusha kule, mara unakuta matope maji yamejaa. Kwa kweli kwa Simba jana sio nini wananiita mwenyewe nimeona kile kiwanja. Kiwanja kimejaa maji ndio maana mechi ikashindikana. Hakuna kulaumiwa. Kulaumiwa ni bodi ya ligi hapa hii bila kuficha. Bodi ya ligi iwe makini katika michezo hii. Kwa sababu sasa hivi hizi mvua sio za kubahatisha zipo. Na wataalamu wameshasema kwamba mvua zipo, huu ndio mwezi wake kwanza mvua huu. Hivi hata kama nyumba yako inavuja, jiandae. Tafuta bati bora, nunua, toa hela ipigwe nyumba yako. Sasa hivi mwisho mwisho tayari mabeseni na masufuria. Unanielewa sijui? Kipindi cha mvua hiki. Kwa hata mpira tuangalie viwanja vya kuchezea. Sio mtu anataka tu kama wale nani prison. Wao kule sio Shinyanga sio Tabora, kwa Tabora unafuata nini? Wakati kiwanja kizuri kipo Dodoma. Angalia Dodoma mvua ilinyesha, ikaweka matope lakini maji ikawa hakuna. Tumecheza mpira, tumepata matokeo, tumerudi Dar es Salaam, tunamfunga Azam hapa, maisha yanaendelea. Sio yao ya tu.
La kuambia sasa mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo huu hapo baadaye, unawaambia nini sasa mashabiki wenzako ambao bado wako nyumbani na wengine wako njiani wanakuja?
Toka jana nilitangaza walikuwa Tabora, Shinyanga, Mwanza, sisi Simiyu, wapi wapi, wote waje. Tuje tumshangilie Yanga hapa. Yanga anashinda leo. Na wale walikuwa karibu kama mfalme kwa Pwani sio hapa. Ah, waje sasa hii muda bado. Mechi inachezwa saa 2:30 usiku. Waje tukuchukue tiketi hapo twende tukashangilie Yanga. Yanga inaleta starehe. Mimi niliwaambia watu mpaka nilifikia kuambia watu hivi, injinia akifa basi dhambi zake zote nichukue mimi mzee Kadege. Jinsi anavyotupa raha. Yaani watu tumekuwa na neema sasa hivi. Tumekuwa na neema, tuna furaha Yanga inavyoshinda. Ile miaka 4 ya Simba ilikuwa inatufunga sisi, inachukua makombe Simba. Kwa kweli mimi nijisikia vibaya, nilikonda mimi dada, ungeniona wewe mwandishi wa habari wewe. Mimi nilibaki na kilo 20 kutoka kwenye kilo 80. Simba natamba tu hapa. Mpaka sisi tukakaa kikao, kina mzee Mpili, kina wazee gani, kina mzee Kishoro, watu kutoka Pemba, Zanzibar kwa wakaja hapa. Tukakaa kikao, tukapiga mzinga pale Msimbazi pale. Ndio maana na Simba sasa wanasumbuka. Sawa, kushinda kwao draw au kupelekana mahakamani, vurugu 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 na sisi wazee sisi. Na bado sababu Simba walifukuza wazee, watajuta na bado mnakwambia makombe haya tunachukua sisi mfululizo mpaka 2050.
Ikiwa leo ni tarehe 15 mwezi Machi mwaka 2026, tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Niko na mzee wangu hapa, mapema kabisa ameshatua katika viunga vya Benjamin Mkapa kulitazama chama lake la Young Africans. Young Africans akiwa anakaribishwa na Azam FC. Tunaona mara ya mwisho Young Africans anachukua alama kwa Azam FC. Pengine dakika 90 za mchezo unaofuata hapa hivi karibuni, niko na mzee wangu kuweza kuchakata mawili matatu. Kwema ndugu yangu?
Ah, salama, nashukuru Mungu. Salama kabisa.
Mnakutana na Azam leo, pengine nyinyi kama mashabiki na benchi lako la ufundi, dakika 90 zitakuwa za aina gani kuelekea mchezo dhidi ya Azam FC?
Hapa cha haraka haraka nilichokuambia ndugu mwandishi wa habari kwamba mechi imeshakwisha. Sisi mechi tulimaliza toka jana usiku. Azam anakufa anakufa, hataki astaki. Kama alikufa Prison Dodoma kwa nguvu. Yaani kama yani kwa kulazimisha kamata pinda mpaka tukachukua pointi 3. Itakuja kwa kwenye uwanja mzuri kama huu. Kwa hiyo leo sisi tunachukua pointi 3, ni lazima, ni lazima, ni lazima. Lengo la Yanga, kila timu inayokutana naye anampiga kuchukua pointi 3 kwa sababu tunataka tuchukue kombe la klabu bingwa mapema ili tujipange mwakani tucheze klabu bingwa, tuchukue kombe la klabu bingwa tulete hapa. Ndio lengo letu. Umeona bwana? Kwa hiyo Azam anakufa hapo na utashangaa, usio kashangaa Azam ukaona, yani utaona maajabu. Wanaweza kupiga goli 3 na kuendelea kufanya mchezo. Na ndio maana hapo nikwambie kitu. Katika timu ambazo tumezifunga magoli mengi ni timu za majeshi. Yaani waliopona ni wale Prison tu wakafungwa goli ngapi? 1-0 lile. Lakini waliobaki wote walikula 5 4 5 4 5. Kwa hiyo hata Azam kama atajisahau, kama atajifananisha, ajiletee mazombe zombe, anakula kipigo kikubwa kuliko hata wengine, kuliko wenzake wengine wanapata kipigo kidogo.
Kwamba Azam anaonekana kuwa ni mdogo kuliko hawa waliopita.
Sisi tuna hasira. Azam katika timu bora nne kubwa, ni kweli ni timu kubwa, katika timu kubwa nne hizi Azam yumo. Na yeye kweli kashaonja utamu wa kucheza klabu bingwa na kombe la washindi barani Afrika. Kashaonja. Kwa hiyo ndio maana anakuwa na akicheza na Yanga huwa anakuja juu. Lakini kwa sisi tulivyojipanga, leo anapigwa sio chini ya goli 3 na kuendelea kama atafanya mchezo wake.
Kauli ya Mwalimu Florent Ibenge ya kusema kwamba hapa ni nyumbani kwa Young Africans na watajaribu kuchukua pointi 3, pengine nyinyi kama mashabiki unaifafanuaje kauli ya Florent Ibenge?
Ibenge ni kocha mkubwa, tunamheshimu na tunajua Afrika hapa ni kocha mkubwa. Lakini kwa kocha wetu sisi Ibenge bado kabisa hawezi kufika. Kocha sisi mjanja sana. Yanga hata nani kule Dodoma tulikuwa mpaka dakika 70 hatujapata goli. Akamchukua Depo benchi akamwambia nenda kafunge goli. Alipokwenda akafunga goli, tumechukua pointi 3. Dodoma kule juzi tu. Na sisi lengo letu kubwa ni kuchukua pointi 3 kila mechi, nimekwambia. Tuchukue nini pointi 3 ili tutangaze ubingwa mapema. Kwa hiyo Ibenge hataki asitake anakufa leo hapo, anadhalilika. Umeona bwana, Ibenge anakufa hapo. Sio chini ya goli 3 nimekwambia mimi.
Leo.
Japo na ubora wake wote huo.
Pengine wachezaji wa kuchungwa kwa upande wa Azam ni wapi wa kuwaogopa zaidi na kujilinda nao?
Azam kocha ni kizuri na ndio maana mchezaji wa Azam hata Simba anamtaka, Yanga anamtaka. Sawa bwana. Kwa hiyo na kocha kizuri, na washambuliaji wazuri. Kuna yule Zidane yule. Tena Zidane yule anatusumbua kweli yule Zidane yule. Yule Zidane alitoka Dodoma Jiji akaja Azam anasumbua sana. Faisal anasumbua sana. Lakini kwa Yanga hii hawa hawatoki. Alafu nikwambie sisi tuna malengo makubwa. Nimekwambia sasa hivi Depo unamwona anapofunga magoli hivi. Kuna mshambuliaji anakuja kuliko mwingine wowote. Kuna mshambuliaji anakuja mmoja mkubwa kuliko Depo. Ili nini? Anapotoka Depo anaingia mwingine, ni kuwafunga tu mwanzo mwisho. Nimekwambia hivi Yanga itachukua makombe haya mfululizo mpaka 2050.
Unatamani kuona Pacome leo akijumuishwa kwenye kikosi cha wachezaji jeshi la kupambana na Azam FC.
Tena kama Pacome atakuwa karudi, mama yangu mimi nakwambia hivi.
Pengine unatamani kumuona
Yaani nakwambia hivi namtamani vibaya huyo mtu kwanza, mtu ndio mtu hatari huyo. Sasa ukiongelea Yanga unaongelea Pacome. Wewe umeona hata Zanzibar kule Simba ametusumbua sana kwa sababu Pacome hayupo. Wewe unategemea kama Pacome angekuwa sisi tungetoka kwa wanyonge kule. Lakini tumesumbuka, alikuwa anatupelekesha kweli kweli. Kwa sababu ya Pacome hayupo. Pacome ndio ana uwezo wa kuchukua mpira na kuwapenya penya wale na kutoa pasi na Dube anafunga tu. Simba wenyewe angekufa Zanzibar kama Pacome angekuwepo. Kwa hiyo kama atakuwepo hapa, Azam ndo kabisa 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 timu wasiingize hapo. Timu wasiingize hapo, tunamaliza hapo.
Kwa maana hivyo ninyi mnamtegemea Pacome peke yake na si wachezaji wengine.
Hapana, kwani Pacome sikapata majeruhi juzi tu hapa. Tuna mechi kama 3 4 tumecheza tuna Pacome, lakini tunapata matokeo. Sisi tumekwambia hivi haijalishi tukikufunga moja, tukikufunga mbili, tukikufunga tatu, tukikufunga sita, tukikufunga nane, sisi haijalishi tunataka pointi 3 kila mechi, pointi 3 ndio lengo letu sisi.